AFC Leopards imekuwa na msimu mgumu, japo wanapania sasa kumaliza katika nafasi ambayo itawaridhisha mashabiki wake. Kuna nyakati ambapo wachezaji wa timu hii waligoma kutokana na kutolipwa, lakini wanasema kwamba hayo yote kwa sasa wameazika katika kaburi la sahau.
Timu ya AFC Leopards haijakuwa na msimu wa kufana mwaka huu. Ingwe imekosa kudhihirisha makali yake kwenye baadhi ya mechi ambayo imeshiriki, huku ikipata ushindi wa mechi 10 kutokana na mechi 25 ilizoshiriki. Ingwe pia ilipata pigo mapema mwaka huu baada ya kupoteza baadhi ya wachezaji wa kutajika na pia kuondoka kwa wadhamini wao. Mabingwa hao mara 14 wa ligi kuu ya kandanda nchini walizidi kuingia taabani baada ya mashabiki wao kuzoa ghasia kwenye baadhi ya mechi walioshiriki. Licha ya hayo, timu hiyo inatarajia kumaliza ligi kwa matokeo mema.
Leopards always should be in top 2, top 3, top 1, top number 1, number 2, number 3. But so many, so many things, as all of us know, affected us. And that's the reason why we are somewhere there.
AFC Leopards is not dead. Yeah. Players are there, we are training, and it shows the team is there.
Huku kukiwa na shaka iwapo timu hii imewajibika na hasa kocha wao Zdravko Logarusic, kocha huyo anatarajia kutumikia Ingwe kama ilivyo kwenye kandarasi yake.
I explained what's going on. I said, I need clear hair, clear brain and clear head. Let me go a few days to fix things around, and then I'll come fresh, ready.
Ingwe wamo kwenye nafasi ya 6 kwenye jedwali ya ligi kuu ya kandanda nchini kwa alama 35. Vijana hao wanatarajia kuanza kuandikisha matokeo mema wakianza na mechi dhidi ya Western Stima.
And I think from those two competitions left, for sure, we're gonna make our supporters happy with some of trophies.
They should just have faith in us and we will deliver as a team, because there are two trophies that are coming our way and we want to concentrate on them fully.
Kwenye mechi za wikendi hii Bandari itachuana na Tusker, huku Muhoroni ikijitosa uwanjani dhidi ya Mathare United. Sony nayo itaialika Sofapaka. Siku ya Jumapili Nakuru All Stars itachuana na KCB, huku viongozi wa ligi Gor Mahia wakingoja kutuzwa washindi wa ligi ikiwa atapata ushindi dhidi ya Ulinzi katika uwanja wa Afraha. Huku zikiwa zimesalia mechi chache kabla ligi kuu ya kandanda nchini kukamilika, lengo kuu kwa vijana hawa wa AFC Leopards ni kuhakikisha kwamba wanawapa mashabiki wao sababu ya kutabasamu kwa kumaliza katika nafasi bora kwenye ligi kuu ya kandanda nchini. Robinson Okenye, KTN Michezo.